Kabisa.
Bwana anakufahamu kwa majina gani?
Mimi nafahamika kwa jina la Rajab Samura.
Rajab Samora.
Yeah.
Enzi zile unacheza katika timu ya Simba Sports Club, ulikuwa unatokea eneo gani hasa katika kiwanja?
Mimi nilikuwa nacheza namba 7, 11, 9, 10.
Ulikuwa unacheza na wachezaji gani hasa kwa wasiokufahamu zaidi?
Mimi kipindi tunacheza tulikuwepo na kina Abdul Mashine, Thomas Kipese, Edward Chumila, Nteze Joni, Juma Amiri, George Masatu, Hussein Masha, Mohamed Mwameja.
Mohamed Mwameja.
Yeah.
Kitu gani unakikumbuka hasa kwa Mohamed Mwameja?
Kitu ninachokikumbuka kwa Mwameja ni ile mechi ambayo tulikuwa tumecheza Sudani.
Mlicheza na nani?
Tulicheza na El Hilal ya Sudani.
Matokeo?
Matokeo tuliwafunga 2-1, lakini mechi ilikuwa ya utata.
Tatu ulikuwa.
Utata ulikuwepo Sudani, sababu walitufunga goli la kwanza ambalo sio goli, lakini tukakubaliana nalo. Kipindi cha pili tukasawazisha goli, tukafunga goli la pili. Ndio hapo washangiliaji wote waliingia uwanjani na kuanza kutupiga wa Sudani ya.
Wala wa Sudan. Wachezaji ilikuwaje kwenu? Hali gani mlikutana nayo hapo? Hali mkimbizana au mlichukua hatua gani?
Unajua kipindi kile bado umeona kimpira ni katika nchi yetu walikuwa wanaufuatilizia, lakini sio wanavyofuatilizia kama sasa hivi. Na ukitazama kama sasa hivi Azamu wamefanya vitu fulani ambazo hata vile figisu figisu vya nje ya nchi sasa hivi vinakuwepo hakuna, tofauti na kipindi kile sisi tulikuwa tunacheza. Umeona, kwa sababu kipindi kile kulikuwa uonyeshwi mpira, umeona tofauti na sasa hivi. Sasa hivi watu wanaonyesha, tunaona mpira katika Azam. Kwa maana hiyo kuna baadhi ya figisu figisu zinapungua.
Sawa, ushacheza dabi?
Adabi kwa kweli sijai kucheza.
Hilo show na joto la dabi.
Ya joto adabi nimeshawahi kuiona.
Ushakaa na wachezaji kwamba mnaenda kucheza dabi huko benchi?
Ya, nimeshakaa na nani, nimeshacheza dabi lakini mimi nilikuwepo benchi.
Kwa benchi.
Ya.
Hebu tuwe wazi maana mpira tushaumaliza sasa.
Sawa sawa.
Tuwe wazi, tuwekane wazi kama Watanzania wote waweze kufahamu. Hebu tupe siri kubwa ya dabi, nini kinaendeleaga vyumbani?
Ndio.
Wachezaji mnaongeaga nini?
Dabi kwanza ni mechi ambayo watu hamkubali kufungwa. Mimi nakumbuka kipindi kile sisi tunacheza dabi. Au vipi bwana? Kwanza ile hali ya mazoezi tulikuwa tunaizidisha. Umeona eh? Na kulikuwa na vitu fulani tulikuwa tunaahidiwa. Kwa maana ilikuwepo chachu vile vile ya kufanya vizuri katika dabi.
Tuambie masuala ya ushirikina kwenye dabi. Vipo kuwepo?
Vitu hivyo vipo toka dunia ilipoanza, sio leo wala jana. Hata huko Ulaya kwenyewe au vipi bwana? Vitu hivyo vipo.
Tuwe wazi, kitu kingine tuwekane wazi zaidi. Ni timu gani hasa huaga ushirikina wake unakuwa ngumu sana?
Kwa kweli kwa hilo siwezi kulifahamu, lakini mambo ya Kiswahili katika masuala ya mpira yapo.
Unafikiri ni kitu gani hasa nyewe mlifanya mlivyofanya na upande wa pili wakafanya walivyofanya hapo ikawa ngumu?
Hakuna. Kweli vitu vilikuwa vinafanywa, lakini sasa vitu vyenyewe ambavyo mnavyokuwa mnavifanya ni kama vile unajenga nyumba au vipi bwana, afu unaipaka rangi unazidi kuipendezesha. Kwa maana hiyo kwanza tulikuwa tunafanya mazoezi, alafu hivyo vitu vingine vilikuwa vinakuja tu kama vile ziada.
Dabi gani hasa huwezi kuisahau katika maisha yako yote?
Dabi ambayo siwezi nikaisahau katika maisha yangu yote ni ile dabi ambayo tulikuwa tumecheza na Sudani, sababu imeniathiri kimwili. Umeona, nilipasuka nyuma huku mpaka hapa nimepasuka. Umeona? Hii nondo nani fimbo ilipigwa hii toka 96 mpaka leo na mashabiki wa El Hilal ya Sudan.
Na mashabiki wa walipachana wao wenyewe
Walitupiga, Mohamed aliumia, Mustafa Oza aliumia, Aswile aliumia. Umeona bwana, mpaka leo nani Oza ana unfit ya pua, alikatika mfupa wa pua. Naona hata mimi nyuma huko.
kichwani hapo.
Kichwani hapa. Nilipigwa mimi hapa na Sudani.
Ai. Labda serikali ilichukua hatua gani baada ya hapo serikali ya Sudan?
Serikali ya Sudani haikuchukua hatua yoyote, sababu ukitizama kwanza kama hakuchukua hatua yoyote, sababu ile mechi ilikuwa inaonyeshwa. Baada ya ile fujo kutokea, na matangazo yale yakawa yamezimwa. Kwa sisi tukaamua kujitoa katika mashindano yale.
Amlipigika kweli?
Tulipigika. Ukiona mpaka mtu mkubwa analia, ujue kumepita vitu.
Aliyepata jeraha kubwa zaidi.
Jeraha alopata kubwa ni Naoza wetu na ni Mustafa Oza. Yeye alikatika mfupa wa pua huo.
Kwa hiyo hata ile issue ya Simba kwenda kucheza kule Libya, kama sikosei Libya, dhidi ya Al Hilal Tripoli, vitu vya kawaida vile.
Yeah. Vile vitu vya kawaida. Kwa Simba nasema vitu vile sio jana sio juzi, toka miaka hiyo. Au vipi bwana, vile vitu anakumbana navyo.
Kwenye dabi mkiwa mnaelekea, uwaga uongozi unawaambia nini labda?
Tukicheza katika dabi mara nyingi sana uongozi wanataka mechi ile tushinde. Taka tushinde. Ndio maana mechi yetu tunakuwa makini sana, viongozi mpaka wachezaji.
Hamkubali kufungwa.
Hatukubali kufungwa, hatukubali kufungwa. Kipindi chetu sisi hatukubali kufungwa.
Labda ningependa kufahamu ni siku ipi hasa ilikuwa ngumu kazini kwako ukiachana na Sudan?
Yeah. Siku ambayo ilikuwepo ngumu kazini kwangu katika ligi ilikuwa tulivyocheza na Mirambo ya Tabora.
Ligi kuu hapo.
Kagera. Tulivyocheza na Kagera. Kagera uwanja ule Simba ilikuwa ipate matokeo mazuri. Nakumbuka tulishatoka na Kalantinga Kaitaba sisi.
Mpaka da.
Uwanjani pale mpaka hotelini.
Ni mradi kunusuru maisha.
Ili mradi kunusuru maisha.
Kwenye dabi waga kuna vitu vingi sana vinatokea. Waga maneno mengi sana yanaongewa.
Sasa
Nyie kama wachezaji mkiwa vyumbani, makocha wanawaambia nini?
kwanza, kitu cha kwanza, mchezaji kama mchezaji unatakiwa usisikie maneno ya washabiki. Wewe kitu unachotakiwa fuata mwalimu jinsi alivyokufahamisha, no more.
Na zile mambo za kusema kwamba simu zinachukuliwa kwenye dabi
Sio kweli.
sio kweli.
Sio kweli.
Mchezaji gani wa Yanga alikuwa anahatarisha maisha ya Simba sana mkiwa uwanjani kipindi hicho?
Kipindi kile kwa kweli mimi kipindi kile ambacho mimi nacheza Simba, sasa mimi nisajili Simba 93, 94, 95, 96. Msimu ule wote tulikuwa tunawafunga. Kipindi mimi nipo 93, 94, 95 mpaka 96. Tulikuwa tunawafunga tu sisi.
Kuelekea katika dabi ya tarehe 19, kama mchezaji wa zamani unawashauri nini hasa wachezaji wa Simba?
Wachezaji wa Simba kitu tunachowashauri wajitume kama wanavyojituma Yanga. Wenzetu Yanga wanatuzidi kitu kimoja tu. Yanga wanajituma sana. Ndio kitu kikubwa ambacho wanachotuzidi sisi Kete, lakini hawatuzidi kimpira. Wenzetu wanajihadi
Sana.
sana. Wenzetu wanajihadi kwa kweli.
Wachezaji wa Simba hivi sasa wageni waliokuja, yupo unamuona kwamba ameshakliki kwenye timu ya Simba?
Huyu namba 4 nani wanamuita huyu? Hamza.
Hamza amekliki.
Hamza ya. Ameclick vizuri sana.
Lakini wengine
Wote wameclick, lakini Hamza best kwangu mimi.
kipindi hicho nyie mpo, kocha alikuwa nani?
Kocha alikuwa Popadiki.
Sadiki.
Yeah.
Kocha alikuwa anawaambia nini hasa kuelekea mechi kama hizi ukiachana na uongozi?
Kocha kitu anachotaka yeye mshinde.
Hataki mambo mengine.
Hataki mambo mengine.
Na mkifungwa,
Kifungwa ni hali ya mchezo au vipi bwana, lakini
kuna ile mkifungwa kwamba leo hii mkifungwa mtoki nje, mnakaa siku tatu ndani kutokana na ule utani.
yeah, inauma. Na kila unapopita unaonyeshwa vidole, kila unapopitwa unasema vibaya. Kwa maana hiyo inabidi mfanye nyinyi kwanza vizuri ili muweze kutembea hata mjini vizuri bila maneno, sio?
Dabi hapa inayoelekea, unaiona mechi itakuwa aina gani?
Yeah. Dabi hii hapa ile tunatuita mchezo wa juu nani kesho kutwa. Bwana, chochote kinaweza kikatokea.
Unampa nani asilimia kwa ubora wao ukiangalia?
Asilimia nikitizama kwa ubora, Yanga wana ubora kuliko ni Simba.
Kwa unamwachia nani ubora huo, yani wa kuondoka na matokeo unamwachia Yanga?
Kitu chochote kinaweza kikatokea.
Lakini zamani dabi ilikuwaga inachezwa na Yanga bora ama Simba bora na mbovu anashinda.
Ni kweli.
Kwa nini?
Ni kweli.
Hizi dabi zina siri yake. Siri yake ni ipi ndio tuambie?
Ndio hicho nikakwambia kwamba siri ya dabi au vipi bwana, ni kujituma.
Kujituma.
Kujituma. Yaani hayo yapo ni vitu vya ziada, lakini kwanza mnatakiwa nyinyi uwanjani mpigane
Masuala tuambie ni siku gani uliona kabisa kinafanyika huku ukasema leo shughuli ipo. Maana katika miaka yote uliokaa Simba dabi umeziona nyingi.
sana.
Ni dabi gani hasa wewe uliona ukasema leo hapa tumeshafanyiwa na hatutoboi?
Dabi ambayo mimi niliona kali ni dabi ambayo tuliwafunga Yanga. Sisi wenyewe tukutegemea. Kama utakumbuka kipindi kile alikuwepo namba 4 Mesodi Mogela na namba 5 Kimanda. Tuliwafunga 4-1.
Kweli vitu vilifanyika mpaka kuwafunga, sababu kipindi kile Yanga walikuwa Yanga ya moto, lakini tuliwafunga 4-1.
Yanga ya moto mkaifunga 4-1.
Tukafunga 4-1.
Goli la kwanza ilikuwaje mlivyopata, la pili?
Goli la kwanza walianza kutufunga kwanza Yanga, wao walitufunga Mohamed Hussein kitu kama sikosei. Akaja Dua akarudisha, akaja akafunga George Masatu, akaja akafunga Saidi Mwamba, akaja akafunga la nne Madaraka. Yeah.
Nyie mlivyoshinda ile goli la kwanza mkarudisha, la pili mkasawazisha.
Yeah.
Morali ilikuwaje na wachezaji mlikuwa mnaongea nini?
Morali ilikuwa kubwa. Morali ilikuwa kubwa.
Mkaona mnawaweza bwana.
Yeah. Kwa tunawaweza, kwa tunajiamini, tulikuwa na watu, Simba ilikuwa na watu. Achana nao, Simba ilikuwa na watu.
Ikiongezwa na striker mkubwa kabisa.
Yeah, na Madaraka, na Malota. Simba ilikuwa na watu. Yaani hata kama wewe unakaa nje, mwenzio anacheza ni sawa tu.
Una fly. Kwa sababu kuna watu zaidi ya.
Yeah.
Labda kwa hivi sasa unapomtizama Ahmed Ally msemaji, miaka ile mlikuwa mnaga wasemaji, sio?
Yes.
Miaka hii ya wasemaji kuna kitu anaongeza kwenye timu?
Of course, yeah, kuna kitu anaongeza, watu wanaelewa masuala fulani ya klabu tofauti na miaka ya nyuma. Miaka ya nyuma tulikuwa tuna programu hizo. Lakini sasa hivi sababu mambo ya kisomi na mambo ya kiteknolojia au vipi bwana. Kwa hiyo na sisi inabidi lazima tuende teknolojia au vipi bwana. Yaani ni nzuri nzuri nzuri.
Ahmed Ally unampa max ngapi kwenye utendaji kazi wake?
Nampa 80.
20?
20 najiachia mimi mwenyewe, ya, naifanyia kazi.
Azifanyie kazi. Mimi nikushukuru sana Bwana Samola. Kabla hujamaliza niambie goli lako bora uliwahi kulishinda mwenyewe ukafurahi sana ukasema wow, leo nimeshinda kweli. Na nilikuwa mechi gani?
Goli ambalo nalikumbuka sisahau nililofunga ni tulivyocheza katika pre-season na TP Mazembe. Tuliwafunga goli 5-1.
5-1.
5-1. Mimi nilifunga 3.
Kumbe Tanzania amemshawahi kuifunga lakini kwenye michezo ya kirafiki.
Ya kirafiki ya.
Alafu mimi nataka niambie kitu kimoja.
Ya.
Ni kitu gani wewe uaga ukifanyiwa na wakasirika zaidi kwenye maisha yako halisia?
Mtu akinichezea rafu ambayo najua anahatarisha maisha yangu, nakuwa nakasirika sana.